Kama inavyofahamika, mkoa wetu wa Ruvuma ni miongoni mwa mikoa inayokabiliwa na lishe, changamoto ya lishe duni kwa asilimia ambayo ni 35.6. Asilimia hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, imevuka kiwango cha bezi ya asilimia ya kitaifa ambayo ni 30, lakini hali hii haikubaliki. Na ndugu wana kikao wote tuliopo hapa, viongozi na watumishi wenzangu, ukizingatia mathalan mkoa wetu unazalisha vyakula vya makundi mbalimbali kwa wingi na kwa msimu wote wa mwaka, lakini kwenye eneo la nafaka, eneo la mahindi, sisi ni nambari moja. Kwa hiyo wajibu wetu ni mkubwa, lakini tunaamini kupitia mkakati ambao umeandaliwa wa kumaliza kukabiliana na kufanyia kazi swala la udumavu, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutatoka na kufikia hali nzuri, na hiyo ndio azma yetu, ndio hali yetu ambayo tumekusudia ili tuachane kabisa na changamoto hilo. Kwa hiyo tumeandaa huo mkakati ambao mkakati huu, mpango huu ni shirikishi, utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka wa fedha 2025/26 ambao ni mwaka huu ambao tupo, na hii kikao hiki pia tunaoendelea ni mojawapo katika mikakati iliyobainishwa ya utekelezaji wa mpango mkubwa wa miaka 5 uliogawanywa katika mipango midogo midogo ya kila mwaka wa fedha ili kuweza kuleta matokeo makubwa na sisi kuweza kufanya vizuri, lakini majirani zetu pia baadhi ya mikoa kama vile Njombe wameshasogea na Iringa, lakini wote tunafanya kwa pamoja ili kuondoka kwenye changamoto hili kwa kuwashirikisha wadau wote.